Jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zitaandaa mkutano wa pamoja Ijumaa na Jumamosi wiki hii ili kuzungumzia mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano huo utafanyika mjini Dar es Salaam, Tanzania, taifa ambalo ni mwanachama wa jumuiya zote mbili, SADC na EAC. Hatua hii inafuatia makubaliano kati ya mwenyekiti wa SADC Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe pamoja na mwenyekiti wa EAC Rais William Ruto wa Kenya. Taarifa kutoka Ikulu ya Nairobi zinasema kwamba Rais Felix Tshisekedi wa DRC na Rais Paul Kagame wa Rwanda wamethibitisha kushiriki mkutano huo, pamoja na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Rais Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia. Tangu M23 ilipouteka na kuudhibiti mji wa Goma Januari 27, mapigano makali yameshuhudiwa huko kati ya jeshi la FARDC na kundi hilo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, takriban watu 700 wameuawa huku wengine zaidi ya 3,000 wakijeruhiwa. Katika kikao cha dharura kilichoandaliwa Italia jana Jumapili, mawaziri wa muungano wa G7 walilaani mashambulizi hayo na kuitaka Rwanda na kundi la M23 kusitisha mapigano na hatua ya kuteka miji mingine mara moja. Rwanda imesema kwamba haihusiki na vita ndani ya Kongo. Tanzania ndilo taifa la hivi punde zaidi kuwapoteza wanajeshi wake katika mzozo huu. Katika taarifa iliyochapishwa na jeshi la taifa hilo, wanajeshi wawili waliuawa katika makabiliano kati ya vikosi vya SADC na M23. Huyu hapa kaimu msemaji wa jeshi la wananchi Tanzania, Kanali Gaudentius Ilonda.
Tunasikitika kwamba tumewapoteza askari wetu, vijana wetu idadi wawili na wengine idadi wanne wamejeruhiwa. Lakini kwa hivi sasa majeruhi wanaendelea vizuri, wanaendelea kupatiwa matibabu, wako mjini Goma. Taratibu za kuwarejesha majeruhi wote hapa nchini zinaendelea kufanyika ikiwa sambamba na kurejesha au kusafirisha miili ya marehemu wetu wapendwa ambao wamefariki wakiwa wanalinda amani kule nchini DRC. Na taratibu hizo sasa zinaratibiwa na Secretariat ya SADC.
Sasa waandishi wa BBC wamepata fursa ya kipekee kuingia mji wa Goma na kufanya tathmini ya hali ilivyo huko kwa sasa. Na kama Robert Kiptoo anavyoripoti, makovu ya vita yako wazi.
Wapiganaji wa M23 wanashika doria mjini Goma. Hali hii kwa mtazamo wa wengi inaonekana kuwa jambo la kawaida. BBC imepata fursa ya kuingia katika mji huu kwa mara ya kwanza tangu M23 kuitwaa kutoka kwa jeshi la serikali. Tulikuwa na saa chache pekee kufanya tathmini ya haraka kuhusu hali ya maisha ilivyo. Sababu kuu ya sisi kuwa hapa kwa muda mfupi ikiwa hali ya usalama Goma. Shughuli nyingi zimekwama. Huduma za benki hazitolewi, huku maduka na shule zikiwa zimefungwa. Huduma za serikali pia zimesitishwa. Katikati ya mji wa Goma, magwanda na silaha za kijeshi yaliyoachwa nyuma na wanajeshi wa DRC, ishara thabiti ya mapigano yaliyotokea. Kuna dalili za kuwepo kwa amani na usalama, ila masalio ya vita yametapakaa kila mahali.
Raia inaogopa wakachoma hizi nguo masasi nezi katoka ndani na umiza watu. Inaomba jeshi yenyewe ilishika mjini ndio ikuye itoshe juu muko ndani ma grenade, muko ndani masasi inaweza kaleta shida.
Huku wakazi wa mji huu wakiendelea kukadiria hasara iliyosababishwa na mapigano katika mji huu ambao ulikuwa kitovu cha utalii, athari za mzozo huu zitaendelea kushuhudiwa kwa miongo kadhaa.
Hapa nilipo ni kituo kimoja cha mafuta ambapo kilikuwa na mapigano makali wakati wa mapambano kati ya wapiganaji wa M23. Ukiona kwa umbali kituo hiki kikishambuliwa kwa mabomu, risasi. Ukiangalia kule ndani utakuta kwamba magari hayo yaliweza kumiminiwa risasi na hatimaye kuteketezwa kwa mabomu.
Shughuli za kibiashara zimeathirika pakubwa hapa mjini Goma kutokana na barabara nyingi kufungwa, hali ambayo imeifanya kuwa vigumu kuagiza bidhaa kutoka kwa mataifa ya nje.
Ni hewa ya wasiwasi, bale watu wa kuleta vitu Tanzania, Nairobi, Uganda na uko banatoka Dubai, abo abafike kabisa.
Katika hospitali kuu mjini Goma, idadi ya wagonjwa imeongezeka sana. Zaidi ya wagonjwa 700 wanapokea matibabu hapa, na japo majeraha ya mwili yanashughulikiwa hapa na madaktari, kumbukumbu za mapigano yaliyowanyima maisha ya kawaida itasalia akilini na mioyoni mwao daima.
Nilikuwa kunyumba saa yenyewe bakwapiga masasi, njo nikasikia masasi inanipiga mumukono, Njo nikashituka tu mkono haiko. Basi nikalalamika, nao wako tu pale kwa piga piga masasi munyumba.
Maeneo salama kama vile hospitali yaliathiriwa sana na mapigano.
Na hapa nilipo kwa sasa ni eneo ambapo wakati wa mapigano hayo kilipuzi kilianguka, ndiposa wameweza kuizingira ili kuwatahadharisha wagonjwa wanaozuru katika hospitali hii kuwa tahadhari.
Ni mapema sana kwa wakazi wa eneo hili kusema mapigano haya yatamalizika hivi karibuni. Hivyo ni matarajio ya waathiriwa wa mzozo huu kuwa watakuwa hai na kuwa na afya njema angalau kwa wakati huu. Robert Kiptoo, BBC.